Safari za angani, ulengaji shabaha, kubandika vifaa vya kiteknolojia ndio baadhi ya hatua zinazochukuliwa na shirika la wanyamapori nchini KWS na mashirika mengine ya uhifadhi wa wanyamapori linalolenga kikapu cha pili kwa ukubwa kinacholetea taifa hili fedha za kigeni. Utalii. Pambazuko la alfajiri huwa wakati muhimu sana kwa kitengo hiki cha kifaru. Maafisa wa KWS waliotengwa hususan kushughulikia maslahi ya vifaru, wanyama wanaokabiliwa na tishio la kuangamizwa na wawindaji haramu. Kitengo hiki huanzia siku yake na maelezo kutoka kwa kamanda wake. Na hii leo tumeruhusiwa kujumuika nao. Tunatarajiwa kupenyeza vichaka hivi kuwatafuta vifaru weusi baada ya kuona nyayo zao. Hawa walaji wa majani ya miti hujificha mchana,
So nyayo zinaelekea pande hii.
na kabla ya umande kutoweka kwenye nyasi, ziara ya kuwasaka inaanza.
So we work in the block system, whereby we have rangers who are resident at that area. So when you wake up in the morning, you have to go and look for the rhinos within the areas. You see where they are. You identify them physically by looking at the notches around their ears. And you have to report whether they are okay in health-wise.
Tunasimamishwa na mlio wa kifaru kichakani. Tunaelezwa tusimame wima kuzuia mnyama huyu kuja upande tulipokuwa. Maafisa hawa wa KWS wanasoma alama zake za masikio na kumtambua kwa jina alilopewa hapa kama Sheila. Huu ndio ugumu unaokukabili kumwona kifaru mweusi mchana siku hizi. Mnamo mwaka 1978 Kenya ilikuwa na vifaru hawa 20,000, zaidi ya thuluthi moja ya idadi ya vifaru kote barani Afrika wakati huo. Lakini kwa sababu ya biashara haramu ya vipusa vya vifaru, idadi ya wanyama hawa sasa ni 696 pekee, ikiashiria kupunguka kwa zaidi ya asilimia 90.
5 Yankee Kilo Whiskey Mike is lifting off to the west of Kichwa Tembo.
Safari ya kuwapachika vifaru vifaa vya kielektroniki inaanza. Kikosi cha maafisa wa KWS kinapaa kuwasaka wanyama hawa. Pindi wanapoonekana, mlengaji shabaha anashusha bunduki yenye sindano lililotiwa dawa ya nusu kaputi inayomfanya mnyama huyu kupoteza fahamu. Ardhini, juhudi za kumtafuta kifaru huyu na kuhakikisha kuwa anaanguka vifaavyo zimechacha. Bila ya kupoteza wakati, kazi ya kutoboa kipusa inang'oa nanga. Na kabla hajainuka, wanapachika kifaa hiki. Dawa ya kupoza inapomalizika mwilini mwake, kitambaa kilichofunika macho yake kinaondolewa. Na sote tunatoweka eneo hilo. Tunaarifiwa kuwa akiamka huwa mwenye hasira mno na anaweza kukukimbiza kwa kasi ya kilomita 80 kwa saa.
If the horn for some reason is taken away, then you can be able to track it and you can be able to find where it is.
Wakiwa na kifaa hiki, sasa maafisa hawa wanaweza kutambua waliko wanyama hawa kutoka umbali wa kilomita 1 mraba. Huku uwindaji haramu ukisalia kuwa tishio kuu kwa wanyamapori na haswa vifaru humu nchini, mashirika ya uhifadhi wa wanyamapori sasa yameambulia teknolojia kama hii kupambana na udhia huo. Kamera hizi zenye uwezo wa kutambua wanyama na wanadamu kupitia joto la mwilini zimeezekwa katika maeneo mbalimbali ya mbuga la Nakuru, na zinapokunasa hutoa mlio katika chumba zinapofuatiliwa.
The camera goes up to 2 kilometers, but for the purpose of maybe for the clarity, they are set at around 500 to 800 meters. We were able to get some poachers who were entering. They were located by the cameras, and the teams were sent and they were arrested. You find before we had to deploy a lot of men along the fence line for security. But as at now we have a minimum number of men.
Na hapa washukiwa wa uwindaji haramu walinaswa kupitia teknolojia hii, na kwa sasa kesi yao inaendelea mahakamani. Picha Picha hizi tulizopokea kutoka mbuga la Masai Mara zinaonyesha kundi la majangili wakiwa mbugani usiku wa manane. Baada ya kukimbia kwa pamoja, wanajigawa kwa makundi mawili kuwasaka vifaru. Wasilolijua ni kwamba tayari wameonekana. Mara moja maafisa wanaelekezwa katika eneo hilo. Mbio zinajiri na baada ya dakika chache washukiwa wanne kati yao wanatiwa mbaroni. Hawa pia kesi yao inaendelea mahakamani. Ongezeko hili la usalama mbugani limesaidiwa pakubwa na maabara hii katika makao makuu ya KWS jijini Nairobi. Na ni hapa ambapo sampuli za mfumbojeni au DNA za wanyama huwekwa, na pindi anapokamatwa mshukiwa, madaktari huainisha pembe zilizonaswa kujua iwapo zimetokana na wanyama wa humu nchini.
Analyze, trace back a few poaching cases into some areas in Kenya, some outside Kenya. Yeah, so there are cases that have been able to be used successfully.
Huku mashirika ya uhifadhi wa wanyamapori yakiendelea kutia juhudi za kulinda vizazi vya wanyama hawa wanaoendelea kuangamizwa na mtashi wa biashara haramu, hamasisho dhidi ya imani potovu inayochangia biashara hii inafaa kufanywa. Wataalamu wakisema vita vinavyofaa miongoni mwa wanyamapori ni vile vya wenyewe kwa wenyewe, wakijitosa ulingoni kuonesha ubabe wao na wala wasihitilafiwe na vitendo vya wanadamu. Na hili litahakikisha kuwa utalii unazidi kuwa kitega uchumi cha taifa hili. Hassan Mugambi, Citizen TV.